Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka, njoni. Njoni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nitawapumzisha, asema Bwana.
Yesu anasema, njoni nyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Lakini chukua nafasi yako. Naomba uandae daftari yako na peni kwa sababu leo sitahubiri, nitafundisha. Kusimama kwangu katika hii madhabahu leo ni jambo lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusimama kwangu kwenye hii madhabahu leo ni jambo lisilowezekana. Ninamshukuru Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaomba ufungue kitabu cha, kabla hujafungua kitabu, mwambie jirani yako mgeni rasmi siku ya leo ni Roho Mtakatifu. Mwambie tena mgeni rasmi kwenye ibada ya leo ni Roho Mtakatifu. Amina. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Ujumbe wa leo: mpaka sasa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ujumbe wa leo: mpaka sasa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Haijalishi unapitia nini, haijalishi unakutana na nini, haijalishi unakumbana na nini, mpaka sasa hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Naomba msomaji wangu asome kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Hapo ndipo ulipo huu ujumbe. Luka sura ya kwanza na mstari wa 37.
Biblia inasema Luka sura ya kwanza mstari wa 37, Bwana Yesu anasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Ujumbe wetu unasema mpaka sasa hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Ujumbe huu naomba upate kusikia sana, upate kusikia sana kuliko kusikiliza. Kwa maana wakati ujumbe huu nikiwa ninafundisha, Roho Mtakatifu atafungua macho yako ya rohoni na macho yako ya rohoni. Na wakati ninaendelea kuwasilisha ujumbe huu, Roho Mtakatifu atakuwa anakufundisha vitu kwenye moyo wako. Na tutakapokwenda kuomba, uwe na uhakika hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Amina.
Amen.
Muhtasari. Yatupasayo kujua kuhusu mambo yasiyowezekana. Andika, yatupasayo kujua kuhusu mambo yasiyowezekana. Jambo la kwanza, si kwa uweza wetu kufanya yasiyowezekana hata kama tunatamani. Si kwa uweza wetu kufanya yasiyowezekana hata kama tunataka. Hilo ni jambo la kwanza.
Yatupasayo kujua kuhusu mambo yasiyowezekana. Si kwa uweza wetu kufanya yasiyowezekana hata kama tunatamani, sio kwa uwezo wetu. Jambo la pili, kuna mambo Mungu hufanya kwa sababu ya mapenzi yetu na maombi yetu kwake. Anayafanya, sio yote, yako mambo anayoyafanya. Jambo la pili, kuna mambo Mungu hufanya kwa sababu ya mapenzi yetu na maombi yetu kwake. Anayafanya, sio yote, yako baadhi. Jambo la tatu, kuna mambo Mungu hufanya pasipo mapenzi yetu wala maombi yetu. Kuna mambo Mungu hufanya pasipo mapenzi yetu wala maombi yetu. Kumbuka ujumbe wa leo, mpaka sasa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma yatupasayo kujua kuhusu jambo lisilowezekana. Yako matatu. Sasa ili la tatu nimesema kuna mambo Mungu hufanya pasipo mapenzi yetu wala maombi yetu. Sasa nini kipaumbele? Mungu kufanya mapenzi yetu au sisi kufanya mapenzi ya Mungu? Ndilo la kutafakari, na ujumbe wangu utapita katika vipengele hivyo. Nini kipaumbele? Mungu kufanya mapenzi yetu ama sisi kufanya mapenzi ya Mungu? Hilo ndilo jambo ambalo unapaswa utafakari mchana wa leo. Haleluya. Sio sisi tunayofanya mambo yasiyowezekana. Amen. Sio sisi tunaofanya mambo yasiyowezekana. Wakati mwingine Mungu anafanya yasiyowezekana pasipo akili zetu kuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine Mungu anafanya yasiyowezekana pasipo sisi kuhusika kabisa. Hata wakati mwingine tutashangaa imekuwaje. Lakini kuna wakati mwingine Mungu anafanya yasiyowezekana kupitia mikono yetu. Amina. Haleluya. Lakini wakati Mungu anafanya yasiyowezekana kupitia mikono yetu, mara nyingi tunadhani kwa uwezo wetu ama kwa sababu ya utakatifu wetu ndio maana ya Mungu anafanya yasiyowezekana kupitia sisi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi Mungu anafanya wakati mwingine yasiyowezekana kupitia sisi, lakini watu wanafikiri ya kwamba anafanya kwa sababu ya uwezo wetu, anafanya kwa sababu ya utakatifu wetu. Amen. Lakini kumbuka, Mungu ndiye anayefanya yasiyowezekana. Amen. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine hata wale wanaotutazama pale tunapofanya yale yasiyowezekana, wanaona kama ni sisi tunaofanya, lakini anayefanya yasiyowezekana ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo utaona wakati wale watu ambao wanakuona ukiwa unafanya yale yasiyowezekana, wanakuona ni wewe, na wakati huo ukionekana ni wewe, utajibebesha sifa zisizokustahili, na mara nyingi imetugharimu kwa sababu tulichukua utukufu ambao haukuwa wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kumbuka, mpaka sasa hakuna lisilowezekana. Naomba mtu mmoja na asome Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 38. Kuna mtu bado hajanielewa, utanielewa taratibu. Kumbuka, mpaka sasa hakuna jambo lisilowezekana.
Luka sura ya kwanza mstari
Sura Sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 38.
Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama jamaa yako, tarudia tena, tazama jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema kwamba wakati mwingine Mungu hufanya yasiyowezekana kupitia sisi. Lakini wakati mwingine Mungu hufanya yasiyowezekana akayafanya mwenyewe na sisi tukabaki tunashangaa imekuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata kuona kwamba kupata mimba kwa Bikira Maria ilikuwa ni jambo lisilowezekana. Unaona kwamba Mariamu hakuwa na maombi kwamba apate mimba kabla ya kuoana na mchumba wake Yusufu. Lakini unaona kwamba kabla hawajakaribiana Mariamu alionekana ana mimba, na Roho Mtakatifu, malaika alitumwa kwa Mariamu akampasha hizi habari. Lakini lilikuwa sio ombi la Mariamu kupata mimba ile ya namna ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwa Uyahudi ilikuwa ni jambo ambalo sio zuri. Kwa hivyo haikuwa ni mapenzi ya Mariamu wala haikuwa ni maombi ya Mariamu kuweza kubeba ile mimba ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia haikuwa ni maombi ya Yusufu kuweza kuoa mwanamke ambaye amekwisha kuzaa mtoto ambaye ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hayakuwa mapenzi yao na wala haikuwa ni maombi yao. Kumbuka kwamba kuna wakati mwingine Mungu anafanya yasiyowezekana pasipo akili zako kuhusika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaona hili jambo vile limekaa. Roho Mtakatifu aliweza kumpa ule uwezo wa Mariamu kubeba mimba ambayo ilikuwa ya Yesu Kristo. Ni jambo lisilowezekana kwa akili za kibinadamu. Amina. Haleluya. Umeshawahi kupata kusikia tena namna hiyo? Bwana asifiwe. Ulishawahi kusikia? Lilikuwa ni jambo lisilowezekana ambalo lilitokea si kwa mapenzi ya Mariamu, sio kwa maombi yake, lakini lilifanyika ndani yake yeye mwenyewe bila kutaka litokee. Bwana asifiwe sana. Lilikuwa ni jambo lisilowezekana, lakini liliwezekana kwa sababu Roho Mtakatifu alimpa huo uwezo wa kuweza kubeba ile mimba ambayo ilikuwa ya Bwana Yesu. Haleluya. Kumbuka ujumbe wetu unasema mpaka sasa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ninaweza nikasema Kuokoka ni jambo lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wameokoka? Nyosha mkono kama umeokoka. Kila mtu ana historia yake kwa nini yuko hapa. Kila mtu ana historia yake kwa nini ameokoka. Kwa hivyo kuokoka sio jambo linalowezekana. Amina. Lakini yuko Mungu aliyeliwezesha hata huyo mtu ambaye ni wewe umeweza kuokoka. Kila mtu ana historia yake kwamba mimi nilikutana wapi na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikutoa katika jambo lisilowezekana na hatimaye alivyoliweza lile jambo akakufanya ukaokoka mpaka leo uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, wapendwa wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwa mapenzi yetu kufanya yasiyowezekana, na hata kama tutayafanya yasiyowezekana kupitia sisi wenyewe, basi watu wanaotutazama wasituone sisi, bali anayeyatenda yasiyowezekana ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja anasema amina. Ninaomba usome Marko sura ya 16 mstari wa 15. Ni Mungu ndiye anayefanya mambo yasiyowezekana yakaweza kuwezekana. Ni wakati mwingine anatutumia tu kuweza kufanya hayo yasiyowezekana, lakini sio kwa uwezo wetu wala utakatifu wetu ndiyo Mungu hufanya hayo, bali anayafanya kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wa kufanya yasiyowezekana yakawezekana kwenye maisha yetu. Mtu mmoja anasome Marko sura ya 16 mstari wa 15. Tunaenda kuona kwamba kuokoka ni jambo lisilowezekana. Amen. Ni jambo ambalo analifanya Mungu mwenyewe kwa wakati wake ambao ametamani huyo mtu aweze kuokoka. Tunaelewana wapendwa? Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na mtu mmoja hapa. Haleluya.
Amen. Marko 16:15 Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Amen.
Endelee.
Amen. Endelea.
16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kuokoka kwako ni jambo lisilowezekana. Aliliweza Yesu mwenyewe. Kwa maana mtu mmoja hapa anaweza akasema, nilikuwa mlevi sana. Na ikiwa ni mume wako ama ni mke wako ama ni mzazi wako, kwa ushauri wako uliweza kumshauri sana. Kwa wataalamu ambao ni wataalamu katika ushauri, waliweza kumshauri sana aweze kuacha pombe kwa sababu ni hatari kwa afya yake, lakini ikashindikana katika kuacha. Lakini kwa sababu ulikuwa ukiendelea kuomba kwa ajili yake, ilifika wakati Yesu Kristo akafanya jambo lisilowezekana, mume wako kuweza kuacha pombe na hatimaye akaokoka na hatimaye akawa ni mtumishi wa Mungu. Hilo ni jambo lisilowezekana na ni Bwana mwenyewe analifanya, na anayetumia kinywa chako tu ukaenda kuweza kumwambia mtu kwamba Yesu anakupenda, acha uzinzi, acha hiyo dhambi unafanya, na yule mtu akaweza kuacha. Lakini sio kwa uwezo wako umeweza kumuokoa yule mtu, ila ni kwa uwezo wa Mungu anayeweza kufanya mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu. Amefanya kwa mume wako, amefanya kwa mke wako, amefanya kwa baba na mama, Na hatimaye yule mtu akaokoka, na hatimaye yule mtu akabadilishwa, hatimaye yule mtu akaweza kumkiri Kristo na kuanza kuishi maisha mapya. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa? Piga makofi kama unanielewa. Ujumbe wetu unasema mpaka sasa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Yale ambayo tunaona Mungu anayafanya ambayo yalikuwa hayawezekani, ni Mungu mwenyewe anafanya. Wakati mwingine atafanya kwako, utabaki ukisema nashangaa hata imekuwaje, sijui ilikuwaje, Mungu amefanya kwa ajili yangu. Huyo ndio Mungu anayefanya yasiyowezekana kuwezekana. Lakini hata kuokoka kwako ni jambo lisilowezekana. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Angalia uko na majirani, angalia uko na wadogo zako, uko na mama yako na baba yako. Mbona wao hawajapata hii neema ambayo umeipata wewe? Uko hapa unamsifu Mungu. Kwa nini unahisi umependelewa wewe? Ni jambo lisilowezekana kwako kuokoka, na ndio maana uko hapa na wengine bado wako kwenye dhambi. Dhambi hiyo hiyo wewe unayo uliokuwa ukiifanya, Yesu aliweza kuiondoa ndani yako, na hata sasa unaweza kuwa mtakatifu. Ni kwa sababu Yesu alifanya lisilowezekana kwako likaweza kuwezekana, na watu wakabaki wanashangaa. Haleluya, watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na ninaweza nisema kitu kingine ambacho ni jambo lisilowezekana ni kutoa sadaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, amini sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 19. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 29. Ambaye amepata atasoma haraka haraka hapo. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 19. Mpendo wa Mungu, tunaenda kuzungumzia ya kutoa sadaka ni jambo lisilowezekana. Sasa ninaomba usikilize kwa makini hii habari ya kutoa sadaka. Alafu kadri tunapozidi kuendelea huu ujumbe, Roho Mtakatifu kuna vitu ataendelea kufanya kwako. Na tunapoenda kufanya maombi jioni, amini mchana wa leo, kuna kitu Mungu atafanya kwa moyo wa mtu mmoja aliyesikia hili neno na akaweza kulielewa. Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Naomba usome.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi 19, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, E Ibrahim, naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatoa mtoto na kisu mkononi mwake. Wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahim babake, akanena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama mtoto, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu Akanyosha mkono wake akatwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akisema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtende neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 15, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa dunia zao, mlango wa adui zao.
Mlango wa adui
Na katika uzao wako mataifa yote na dunia watajibariki. Ndarudia. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
watajibarikia.
Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake, akaondoka, wakaenda zao pamoja mpaka Beersheba. Ibrahimu akakaa huko Beersheba. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu. Wa baba, haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wamekaa vizuri kwa ajili ya kusinzia.
Amen.
Bwana akusaidie. Nisome hapa mstari wa 15, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, na uzao wako kama nyota za mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutoa sadaka ni jambo lisilowezekana. Tunamwangalia Ibrahim, tunaijua historia yake vizuri. Aliweza kumtolea Mungu sadaka ya mwanae wa pekee. Lakini huku nyuma tukisoma tunaona kwamba Ibrahimu alitoa sadaka nyingi tu kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu alitoa sadaka nyingi tu kwa Mungu. Lakini tunaona kwamba pamoja na kwamba hili lilikuwa haliwezekani kwake la kupata mtoto, lilikuwa ni gumu kwake, lilikuwa ni jambo ambalo lilimfanya kwa muda mrefu akakosa amani. Lilikuwa ni jambo lililomfanya kwa muda mrefu akamwomba Bwana. Na Bwana alipomkumbuka akampa mwanaye wa pekee Isaka. Lakini anajaribu kutaka kuijaribu imani ya Ibrahimu, anamwambia amtoe tena yule yule ambaye alikuwa amemtafuta kwa muda mrefu. Lilikuwa ni jambo lisilowezekana kwa Ibrahimu kupata mtoto katika uzee mkubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ilikuwa ni jambo lisilowezekana kwa Sara kuweza kubeba mimba wakati akiwa amekoma katika siku za wanawake. Ilikuwa ni jambo lisilowezekana, lakini Mungu aliliwezesha, na alipoliwezesha akamwambia tena Ibrahimu aweze kumtoa tena yule yule mtoto wake ambaye alikuwa ni mtoto wa pekee katika ile familia. Lakini Ibrahimu aliweza kwenda kutoa ile sadaka. Unahisi ni jambo linalowezekana kwa Ibrahimu kufanya ili jambo kama ni akili za kibinadamu? Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unahisi ni jambo linalowezekana kwa akili za kibinadamu Mungu kukuambia umtoe mwanao wa pekee tena ukamchinje wewe mwenyewe, unahisi ni jambo ambalo linawezekana? Hili ni jambo lisilowezekana, lakini liliwezekana kwa sababu Ibrahimu alikuwa ndani yake ana Mungu. Amina. Ndani yake alikuwa na Mungu, akaamini kwamba nikimtolea Mungu huyu Isaka, aliyenipa huyu atanipa tena mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaamini atampa tena mwingine, na akaamini kwamba kama huyu Mungu ndiye aliyenipa Isaka katika uzee wangu, hivyo basi hata akimchukua atanipa mwingine. Na ndivyo ilivyokuwa. Mungu alijaribu tu imani yake amtolee mwanae ambaye ni wa thamani sana. Angeweza kumwambia Mungu amtolee wale wanyama, lakini alitaka mwanae kwa ajili ya kutaka kuona kwamba ni jinsi gani jambo hilo lisilowezekana linaweza likatokea. Na tunaona kwamba Ibrahimu aliweza kumtoa, na alipomtoa Isaka kama sadaka, Mungu aliangalia moyo wake na akaona kwamba huyu ni ananicha mimi. Na ndiyo maana akaamua baada ya kuona kwamba Isaka alitakiwa awe sadaka, lakini akamuonyesha kwamba yuko kondoo huyu mtoe kwa ajili ya sadaka na sio mwanao. Nilikuwa ninatamani kumuona Ibrahimu ananitii mimi katika vitu vyovyote vile ninavyompa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwenye utoaji wa sadaka, yoyote aliyeweza kwenye hilo eneo kutoa sadaka kwa Mungu kwa moyo wa kupenda, ni Mungu amemwezesha, kwa sababu ni jambo lisilowezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kutoa sadaka, wapendwa wa Mungu, ni jambo lisilowezekana, na kama linakuwa linawezekana, wakati mwingine watu wanatoa sio kwa sababu moyo wake umependa kutoa, lakini ni kwa sababu labda ni wajibu tu atoe, lakini moyo wake kwa ndani haujapenda katika kufanya hilo. Na wakati mwingine tumetoa kwa manunguniko, na ndiyo maana Mungu hajatubariki. Tunaona kwamba Ibrahimu yeye aliweza kutoa sadaka hii ya mtoto wake akiwa hana manunguniko, akiamini kabisa Mungu atampa tena mtoto mwingine. Kwa hivyo jambo la kutoa sadaka ni jambo ambalo ni gumu, haliwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kutoa sadaka ni jambo ambalo haliwezekani, na ukiliweza ni Mungu amekusaidia. Na yoyote ambaye ameweza katika eneo la utoaji, basi baraka za Mungu zinamfuata, kama ambavyo tunaona hapa katika hii Mwanzo 22:15, alitoa baraka baada ya kuona kwamba Ibrahimu amemtolea yule mtoto wake, ametoa sadaka. Mungu ndipo akaahidi zile baraka zitakazomfuata Ibrahim baada ya kuwa ametoa sadaka. Kwa hiyo kutoa sadaka ni jambo lisilowezekana, na kwa Mungu wetu aliye juu mbinguni, ukiliweza hilo eneo, lazima baraka za Mungu zitafuatana na wewe. Haleluya, wapendwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kutoa kwa moyo wa kupenda, ukiweza kutoa kwa kufurahia, amini kwamba Yesu atakubariki. Na kama wapo watu hapa ambao walishawahi kutoa kitu fulani wakiwa wamesikia ndani watoe, hata kama ni kikubwa kwa namna gani, walimuona Mungu akiwa amewabariki kwa namna nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, wapendwa wa Mungu. Kama kuna mtu ambaye amefanikiwa katika jambo la utoaji, anaelewa hiki ninachokisema, kwamba ukifanikiwa katika jambo la utoaji, ukasikia ndani toa, ukatoa, kwa sababu anayekuambia huko ndani ni Roho Mtakatifu kwamba toa kitu fulani hata kama ni cha mwisho kwenye maisha yako. Ukitoa, Mungu anafanya mlango wa kukupa kingine. Sizungumzii kutoa sadaka, ila ninachozungumza ni kwamba kutoa sadaka ni jambo lisilowezekana. Haleluya. Kutoa sadaka ni jambo lisilowezekana, na ukitoa sadaka ndiko kwenye baraka zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukitoa sadaka ndipo unapobarikiwa, na sadaka ile sio ile ya mwenyekiti wa mama anatukaba hapo nje.
Sadaka ile ninayoizungumzia hapa ni ile sadaka ya moyoni, unasikia kutoa. Ndipo ambapo baraka za Mungu zile Mungu alizoziachilia kwa Ibrahim zitaambatana na wewe, kwa sababu umesikia ndani Roho Mtakatifu akiwa akikwambia toa, na wewe ukatoa kwa moyo wa kupenda kama Ibrahim alivyotoa, ndipo utakapobarikiwa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Utoaji ni jambo lisilowezekana. Unaweza ona wakati mwingine kuna hapa hapa mtu anakuja hapo mbele kutoa sadaka, anakuja namna hii, anakuja namna hii, yani moyo wake umeinama kabisa. Moyo wake unainama kabisa, anatembea namna hii. Akifika anasema hiyo hapo. Yani ni kama vile anamsusia Mungu, ni kama vile kwamba ni umetaka tu nitoe hiyo hapo. Lakini haendi akiwa anachangamka, kwa sababu mara nyingi tukiwa tunatoa sadaka kunakuwa na nyimbo za kuimba, waimbaji wanaimba, lakini unakuta mtu anaenda kwa upole kwa upole, akifika anasema hiyo hapo. Yani moyo wake hauchangamki katika kutolea Mungu, na ndio maana hata huyo mtu Mungu hawezi kumbariki kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka inaweza ikaenda, miaka ikaenda, lakini ukajikuta bado uko vile vile, bado mapato yako hayaongezeki, kwa sababu kwenye utoaji wako bado haujatoa katika moyo wa kupenda, bado haujatoa katika ule moyo wa kufurahia unapotoa. Ni kama vile unamsusia Mungu, ni kama vile unamwambia Mungu, umetaka tukutolee sadaka, lakini kule nyumbani bado watoto wangu hawana ada, bado watoto wangu hawana kitu fulani. Unaenda pale unasema chukua tu Mungu, na Mungu anachukua, lakini anaona moyo wako sio moyo wa kutoa kwa kupenda. Na ndiyo maana hata baraka za Mungu zile zilizomfuata Ibrahim haziwezi kumfuata mtu ambaye ametoa sio kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukawa una kidogo tu ambacho hicho ndicho uko nacho, lakini ukimtolea Mungu kwa moyo wa kupenda na ukasikia hiyo ndani kwamba toa, ukatoa, elewa kwamba Mungu atakuzidisha. Elewa kwamba hata kama unafanya biashara ndogo kiasi gani, Mungu atainua tu watu ili waweze kukusaidia uweze kuinuka katika hilo eneo, kwa sababu ulisikia Mungu akikwambia utoe hata hicho kidogo ulicho nacho, kwa sababu ukiweza katika eneo la kutoa, ni Mungu amefanya hilo jambo, haliwezekani na wala sio kawaida ya mwanadamu kutoa. Kwa hiyo Mungu akikuwezesha katika moyo wako ndani kwamba utoe, utakuwa mtoaji na watu watashuhudia kwamba unabarikiwa, kwa sababu utakuwa unatoa kwa moyo wa kupenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka sasa hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Inawezekana tukawa watoaji. Bwana atusaidie sana. Haleluya, watu wa Mungu. Inawezekana tukawa watoaji. Na pale unapoukunjua mkono wako kumtolea Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa kusikia Roho Mtakatifu anasema na wewe ndani, baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Na wala hautapungukiwa. Bwana atusaidie sana. Haleluya, wapendwa wa Mungu. Utoaji ni jambo lisilowezekana. Unajiuliza tu mwenyewe moyoni mwako, ukisikia mchango wa maendeleo katika moyo wako unajisikiaje? Ni jambo tu la kujiuliza mwenyewe. Unajisikiaje katika moyo wako unavyoambiwa kwamba kuna mchango wa maendeleo ya kanisa? Unaanza kusema au nao tayari wameanza, au nao, yani una vitu vingi ambavyo unajiongelesha mwenyewe ndani ya moyo wako, hakuna anayesikia. Kwa hivyo ukishaona hivyo ndani yako, ujue hilo jambo haliwezekani, ni gumu mno kwenye utoaji, jambo ni gumu mno. Kwa hiyo kama ni gumu, ukiona wamesema kuna mchango alafu wakatangaza majina, ikatokea ukija Jumapili ijayo ukasikia kwamba jina lako halikuwepo, kwa sababu Roho Mtakatifu ameliwezesha jambo la utoaji ndani yako, utasema mimi sikuwepo na hela yangu hii hapa, kwa sababu umesikia ndani. Na jambo la utoaji Roho Mtakatifu ameliwezesha ndani yako, kwa sababu sio jambo linalowezekana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umekuwa na manunguniko ya peke yako mwenyewe katika kumtolea Mungu, wala haushei na rafiki yako au jirani yako au muumini mwenzio, lakini unasema mwenyewe moyoni mwako kwamba michango imekuwa mingi, lakini michango haijakuwa mingi. Kama Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiye huliwezesha, hutufundisha sisi kutoa, akiwa ndani yako atakusaidia utoe hicho ambacho kinatakiwa utoe, na ukitoa hautapungukiwa, ukitoa utabarikiwa, kwa sababu umetoa kusikia, umetoa kwa kusikia ndani kwako kuna kuambia utoe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Aliweza kufanya mifupa mikavu ikapata kuishi tena, hata kwako atatenda, mama we. Tena Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka,